Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tunaendelea na hadithi. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tunaendelea na hadithi ya 26. Alhadithu sadis wa ishirun. Anasema na Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, pokea kutoka kwa Abu Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee yeye na sahaba zake na hali zake kwa ujumla. Kullu sulami minan nasi alayhi sadaqa. Kana kwamba hii hadithi ni continuation, inasatia nguvu hadithi ya 25 kwamba masahaba wakilalamika wale maskini kwamba wale waliokuwa ahluduthur, watu wenye utajiri mwingi na mali nyingi, wameondoka na fadhila zao kutokana na mali zao. Kisha Mtume akawaambia ukifanya tahlil na tasbihi na tahmid na amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, hizo zote ni sadaka. Sasa hii naye inaendelea kuendelea, hadithi inaendelea kuchambua sadaka. Anasema kullu sulami minan nas, kila viungo kwa watu, yani vidole, mikono, miguu, hizi zote zinaitwa sulami. Alayhi sadaka, juu hivyo viungo kuna sadaka. Anasema kullu yawmin tatlu'u fihi shams, anasema kila siku ambayo jua inakuchomozea, jua inachomoza kwayo, ta'dilu baina ithnaini sadaka, yani ukawa umefanya suluhu kati ya watu wawili waliogombana, hiyo pia ni sadaka. Watuinu rajula fi dabatihi, na ukamsaidia mtu kwa mnyama wake, daba na wanyama watembeao ardhini. Fatahmiluhu alaiha, ukamsaidia kupandisha mzigo juu ya huyo mnyama, labda punda ama farasi. Mtu umemwona kwa anahangaika kumsimamisha punda wake abebe mzigo apandishe, anataka kupandisha yule punda anasogea, basi unaenda pale unamsaidia, yeye anamshika punda, unabeba mzigo unampandishia. Hivyo pia kufanya ni sadaka. Au tarfa'u lahu alaiha mata'ahu sadaka, au kumpandishia vitu zake, mataa, labda vyombo ama vitu vyovyote, nguo, ukampandishia kwa yule mnyama, naye pia ni sadaka. Walkalimatun tayyibatun sadaka, na kuongea na watu maneno mazuri pia ni sadaka. Yaani Uislamu njia ya kuendea thawabu imewekwa nyingi sana kwa wepesi, lakini sasa kwa sababu moto imepambiwa mambo ya kuvutia na pepo ina mambo ya magumu, ndo watu wafanye. Ndo Mungu akatuletea hizi kupitia mtume wake hizi suna ndogo ndogo tunazipuuza, tuzifanye. Nasema wa kalimatun tayyibatun sadaqa. Yaani wewe siku zote unaongea na mwenzako mnacheka, lakini haikupitiki kwa moyo wako kwamba unachokifanya ni ibada na utalipwa. Kwa hiyo kuanzia sasa tia nia. Maana ukicheka tu na mwenzako mkafurahi leo, mkacheka, mkaenda mkanywa soda na nini na juice, mkaondoka, itaandikwa fulani wamekula, itakuwa ni mubaha. Mubaha ni kitu ambacho ukifanya upati dhambi wala upati thawabu, kwamba watu wameenda wamekula tu kwa sababu kutia intention ili ipatikane thawabu. Sasa unatia nia, leo naenda kuongea na fulani namfurahisha, naenda kumfurahisha fulani leo, nitamwangalia watu kwa uso wa bashasha. Yaani ikipita kwenye kichwa chako, kwenye dhihini yako kwamba kuna malipo na ukafanya, basi unakuwa kila saa unaokota thawabu za bure bure tu. Nasema bikulli khutwatin tamshiha ila salati sadaqa, na kila hatua mtu anayotembea kuielekea swala ni sadaka. Sasa hapa unaona unaamua kwenda ile misikiti ya mbali ili upate thawabu nyingi, yeah. Alafu anasema watumitul adha ani tariqi sadaqa, na kutoa vitu vyenye kumaudhi watu barabarani ni sadaka. Maganda ya ndizi inaudhi kwa sababu mtu akikanyaga anadondoka anaumia. Sasa Uislamu, angalia hadithi nyingine ya Mtume swalla salam ikiwa inaenda sambamba na hiyo. Mtume swalla salam anasema mtu atakayekuwa anataka kufanya dhambi, umeingia agreement na mwanamke, umeingia dating, Leo mkutane guest, mfanye maovu, kisha ikatokea mambo ikakushughulisha ukashindwa kwenda, hauandikiwi dhambi. Pamoja nia yako, intention yako ilikuwa ni kufanya ile dhambi. Katika law hii ya secular, ukitaka kumuua mtu na bastola, umeshika bullet, you trigger the bullet, ama umeweka ile umekoki, and then you shoot. Wakati umeshoot ile mtu, kwa mfano, pengine labda ikawa imepita pembeni, lakini polisi, askari walikuwa hapo pembeni, wameona ile tukio, incident inavyotokea, utashikwa, utahukumiwa, ulikuwa umeintend kuua, intention yako ilikuwa ni mbaya, unataka kuua. Kwa hiyo unaweza kuchukuliwa kesi ile ile kama ya kuua ukafungwa, kwa sababu yule mtu hajafa tu kwa sababu wewe umekosa target, lakini intention yako ilikuwa ni nini? Si ilikuwa ni kuua? Yeah. Kwa hiyo unakuwa responsible kwa ile crime uliyocommit, ile kosa ulilofanya unawajibishwa. Hapa kwenye Uislamu Mungu ametufanyia favor. Unataka kwenda kufanya maovu na mwanamke umeongea naye, alafu ukashughulishwa, labda ukaitwa na baba yako ama family, kuna shida, njoo haraka, ikawa ile date imevunjika, hauandikiwi dhambi. Lakini opposite yake, ukisema leo nikifika nyumbani nitaswali swala ya dhuha ama nitaswali swala ya sunna za kabla ya msikitini na baadhia nitaziswalia hapa nyumbani kabla ya kwenda msikitini, kisha ukasahau, unaandikiwa umefanya. Yaani ukiwa ina intention ya kufanya kheri hujafanya, inaandikwa. Yaani ile ile law iliyokuwa kwa ile ya secular, ukiwa na intention ya kufanya mabaya, si umehukumiwa kwamba ni sawa na mtu aliofanya. Sasa kwenye Uislamu imechukua ile ya kufanya mazuri, imeacha ile ya mabaya, kwa kutusaidia tuweze kwenda peponi kwa urahisi. Lakini pia tunashindwa. Rawahu al-Bukhari, hadithi ya Imam Bukhari kwa namba 2989 na Muslim hadithi ya 1009. Anasema hadithi 27 ya 27, An-Nawasi ibn Sam'an radhiyallahu anhu an nabii, kutoka kwa Nawas ibn Sam'an radhi Mwenyezi Mungu juu yake, anasema amemsikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala albirru husnu khulq, wema ni mtu kuwa na tabia njema. Albirru, piousness is to have a good conduct. Albirru husnul khulq wal ithmu ma haka fi sadrik wa karihta an yattalia alayhi nnas, na maovu ama evils ni mambo mahaka fi sadrik, ni yale mambo yako ndani ya nafsi yako yanakukerakera, yanakukereketa. Yani umefanya crime, umefanya dhambi, alafu baadaye moyo unajisikia vibaya, inakutia wasiwasi kwenye moyo, hujisikii comfortable, hujisikii raha. Na vile vile ili kujua hilo jambo ni libaya, wakarihta an yattalia alayhi nnas, na hutaki hiyo information iwaendee watu. Kwa ukitaka kujua jambo unalofanya ni baya, je, unataka watu walisikie? Ukiambiwa umeiba unafurahia? Ukiambiwa watu wakisikia umeiba? Ukiambiwa umezini hapo mtaa wa nyuma, je, unafurahia? Ingawa siku hizi kuna watu wanafanya zinaa alafu wanafurahia, ni kwa sababu wao kwao wameona zinaa sio madhambi. Lakini kwa mtu ambaye mwenye imani, ile uovu anaifeel, hata akifanya, akishafanya anasikia vibaya. Inakuwa kuna kitu iko ndani ya nafsi yako, mahaka fi sadrik, iko kwenye moyo wako, inakutia wasiwasi, inakutia kujihisi vibaya vibaya. Ndio anasema na hautaki itoke mbele ya watu, watu wajue. Rawahu Muslim, hadithi ya 2553. Anasema wa an Wabisa ibn Ma'bad, na kutoka vile vile kwa Wabisa bin Ma'bad qala ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, tulimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam tukasema, jitu tasalu anil birri, tumekuja ili tukuulize mambo ya wema. Qultu na'am, ndio. Mtume aliwauliza, mmekuja kuuliza mambo ya wema? Qultu na'am, wakasema ndio, tumekuja ili kukuuliza mambo ya wema. Faqala, Istafti qalbak, fungua moyo wako. Albirru matmaannat ilayhi nafs, wema ni yale mambo ambayo ukiyafanya moyo wako unatulizana baridi. Wa atmaanna ilayhi qalbu, na nafsi yako pia inatulizana, nafsi na moyo inatulizana. Wal ithmu, na ubaya ni yale mambo ambayo ukiyafanya haqa fi nafsi, yanaipa wasiwasi moyo wako, hayakupi furaha, hayakupi faraja. Wataraddada fi sadri, na anajirudirudi kwenye moyo, ufanye usifanye usifanye, yani unataka kufanya afu unajihisi kuna kitu kama inakuambia usifanye kitu sio nzuri. Wa in aftaka nasu fa aftuk, na ukiendea watu wakupe ushauri, arrayu ama fatwa, yaftuk, wanakupa fatwa kuhusiana na mambo mema ni nini na mazuri ni vipi. Na vile vile wewe unaweza kuwapa pia fatwa ya jambo ambalo ni zuri na jambo ambalo ni baya. Kwa hiyo hiyo yote ni kuonesha kwamba ubaya moyo wenyewe inahisi na nafsi pia inahisi. Anasema hadithi hii hadithu hasan, ni hadithi hasan. Rawainahu fi musnadi al-imamaini Ahmad ibn Hanbal. Rawainahu, tumeipokea hiyo hadithi fi musnadi, kutoka kwa musnad ya imamaini, maimamu wawili Ahmad ibn Hanbal na imamu mwingine ni Darimi ambaye bisnadin hasan pia, ambao rakmu ya hadithi kwa musnad Imam Ahmad ni juzuu ya 4 hadithi 182, wa Darimi ni juzuu ya 2 hadithi 322 biisnadin hasan vile vile. Anasema hadithu 28 ya 28, an Abi Najih Irbad al-Irbad ibn Sariyah amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa sisi mawaidha, sema mauidhatan wajilat minha alqulub, lakini mawaidha ambayo yalitingisha mioyo yetu. Wadharafat minha aluyun, and our eyes shed tears, na macho yetu yakabubujika machozi. Faqulna, tukasema ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kaannaha mauidhatun muwaddi, kana kwamba hii ni mawaidha ya farewell, ya kuaga. Ha, mawaidha mazito namna hii, unaondoka ni? Fausina, akatuhusia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema usikum bitaqwa, usikum bitaqwa Allahi was-sam'i wat-ta'a, ninawahusia nyinyi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na usikivu na utiifu. Yani kuweni nyie watiifu na wasikivu, ne? Kuweni kwanza wacha Mungu, alafu kuweni wasikivu na watiifu kwa viongozi wenu. Wa in ta'ammara alaikum abdun, yani hata akiwaamrisheni nyinyi nani? Abdun, hata ni servant ama ni slave amewaamrisha jambo, huyo mtu imekuja abdu hapo, utajaza awe ni habashiyun, awe ni afrikiyun, awe ni kadhaa, asiye Mwarabu, makabila mengine yote ingiza hapo. Hata akikuamrisha mtu ambaye ni mdengereko, ni mzaramu, lakini ni kiongozi wenu katika jambo fulani, ni haki yenu kumsikia na kumtii. Wa in ta'ammara alaikum abdun, mja yoyote yule, fa innahu man yaishu minkum, hakika nyinyi miongoni nyinyi, fa innahu, kwa hakika si vingine, man yaishu minkum fasayara ikhtilafan kathira, yani atakayeishi hapa umeondosha, unaweza kusema man yaishu minkum umran, ukaongeza tamizi kubainisha hapo kwamba atakayeishi umri mrefu, fasayara ikhtilafan kathira, basi ataona ikhtilafu zilizokuwa nyingi.
Na hapa inaweza ikawa za kidunia na za kidini, lakini inaonyesha kwa siyaki ya hadithi ni mambo anazungumza swala ya dini hasa, kwa sababu anasema fa alaikum bisunnati, shikamaneni na mafundisho yangu, wa sunnati alkhulafai arrashidin almahdiyin, na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu walioongozwa, ambao ni wale wanne kwa mwanzo, Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali. Adhu alaiha bin nawajiz, yashikeni mafundisho yao na yangu kwa magego, bin nawajiz, kama vile unavyong'ata mua unang'atia magego kwa sababu ndio kuna nguvu, yani yashike kweli kweli. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, na epukeni mambo ya kuzuazua katika dini. Fa inna kulla bid'atin dhalala, hakika mambo yote ya kuzuliwa katika dini ambayo imeshakamilika ni upotevu. Rawahu Abu Daud, hadithi amepokea Imam Abu Daud kwa hadithi namba 4607 na Imamu Tirmidhi kwa namba 2266. Waqala hadithu hasan sahih, hadithi ni hasan sahih. Hadithi hii inatufundisha nini? Katika uongozi kuna pande mbili. Kuna uongozi ambao unaongozwa, hata kwenye vitabu vya dini wanaita siasa sharia, uongozi wa kidini, yani utawala wa kidini. Siasa sharia ni utawala unaofuata mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume kuanzia top administration ya juu kabisa, rais, mpaka chini. Sasa hii ikiwa ni hiyo, itakuwa ni kheri, ndo usikum bitaqwallahi, itakuwa ile takwa ya Mwenyezi Mungu imeingia vizuri, kwa sababu watu wote wanafuata sheria. Alafu kuna utawala mwingine ghairu siasa sharia, isiyokuwa siasa kisheria, ambayo inaweza ikaja fomu mbili, ikawa mwenye kuongoza si Muislamu anaongoza watu, na vile vile inaweza ikawa anayeongoza ni Muislamu lakini nchi si ya Kiislamu, na ile pia anaongoza si Muislamu na pengine nchi ni federal government, aidha si ya Kikristo wala si ya Kiislamu, lakini pande moja hapo wanaweza kuwa wengi, ima Wakristo wako wengi, Waislamu wako wachache, ama Waislamu wako wengi, Wakristo wako wachache, kama vile nchi yetu ya Tanzania. Sasa hiyo akiwa kiongozi ameingia kwa njia zote hizi tatu. Ya kwanza, anayefuata mafundisho ya dini na nchi nzima inafuata dini, haipo hiyo. Ya pili, huyu ambaye ana Muislamu lakini nchi haiongozi Kiislamu. Ya tatu, huyu ambaye ni Mkristo lakini pia nchi haiongozi Kikristo. Wanapoamrisheni mambo yale ambayo hayaendani kinyume na dini yenu, ni wajibu kuwatii. Ni wajibu kuwatii. Kwa sababu gani? Kwa sababu taa iko namna mbili. Kuna taa ya kumtii kiongozi ambaye ni mzuri, anayofundisha mambo ya dini na anawarudisha katika maneno ya Mungu. Unamtii kwa sababu kumtii kwake ndio umemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, pate unapata thawabu. Na kuna taa hii nyingine ambayo ni mambo ya kidunia, anaongoza katika system ya government ambayo haiendeshi Kiislamu. Kutii pale ni kuepusha madhara yanayotokea yakatokea makubwa kwa wananchi, kwa sababu pengine naye akawa mkorofi, mkaenda kinyume, watu wakapoteza maisha. Kwa hiyo ile taa ni mnatii ili mkae katika hali ya amani. Na mara nyingi hawa viongozi, hata wale watu walioitwaga madikteta, ukiwa unawasikiliza mara nyingi wanabadilikaga, wanakuwa wazuri. Wakishaona watu wanawasikiliza, hawana usumbufu, wao wenyewe wanabadilika, wanaanza kuwa wazuri, wanaanza kufanya matengenezo ya nchi, wanafanya kila kitu sababu ya utiifu. Ndo anasema naepukeni wa iyakum wa muhdathatil umur. Hapa uzushi unaokusudiwa si uzushi wa teknoloji, haya masuala ya mubaha ama majengo, manyumba yanavyokaa, hizi si bidaa, hizi ni mubahat. Masuala al-asl fi ashiyai, katika usul fiqh wanasema al-ibaha, asili ya vitu, material things ni ibaha, yani mtu kuwa navyo maadamu havijatajwa kwamba ni haram, ni mubaha, ni kitu ambao upati dhambi wala upati thawabu, lakini ukivitumia kwa mambo ya kheri ndio unapata thawabu. Sasa kuzua kwenye dini, kwa nini? Kwa sababu dini imekamilika. Liyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu lakum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Leo nimetimiza dini yenu na matendo neema zangu juu yenu Na nimeridhia Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu ametia neema kwenye Uislamu, ameikamilisha, ameperfect Islam na ameiridhia. Wewe unaacha kufuata vitu ambavyo Mungu ameviridhia, amevikamilisha, ametia neema. Unataka kuleta vitu vyako ambavyo havina neema, havijakamilishwa na Mungu wala havijaridhiwa, ndio unataka kuvifuata. Ukizua maana yake unataka kuleta jambo ambalo Mungu halitambui kwa sababu hajalikamilisha wala hajaliridhia wala hajatia baraka yake juu yake, neema yake juu yake. Kwa hiyo utakuwa unafanya ni kitu gani? Alafu pili, mimi singependa watu tuvutane hapa. Oi, mnafanya bid'a, hamfanyi bid'a hizi, kufanya bid'a sio mbaya, haijakatazwa. Tukubaliane tu. Wala haina haja sisi kuongea maneno makali dhidi ya watu wanaofanya bid'a. Tuongee nao maneno ya hekima tu, wataelewa. Yaani ni hivi, tukubaliane hivi, tuwakubalie mzue in condition, kwa condition moja. Kamilisheni yale suna zote za Mtume. Mkikamilisha kufuata suna zote za Mtume zote, mpaka zile ambazo si muakada za lazima, mkamilishe zote. Mkikamilisha zueni sasa kama mtaweza. Sasa wewe hujakamilisha suna za Mtume, unataka kuzua kitu kingine ambacho sio Mtume. Is it logic? Hebu tuongeeni kwa mtazamo huo, maana hii njia nyingine tunaoitumia tunaona haileti natija. Kila siku hawa wanasema hiyo bid'a dhalala, hawa nao wanakuja ile dhalala iliyokusudiwa hapo sio hii, wao iliyokusudiwa hapo sio hii, kulu iliyokusudiwa huko, tutavutana. Simple logic tu. Wewe umemaliza suna za Mtume? Jawabu ikiwa siwezi kumaliza suna za Mtume, sasa kwa nini unazua? Maana kwa ni suna tu wenyewe tunaambia wa'budullah mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kwa kadri ya uwezo wenu. Haya, unapata muda wa kuzua saa ngapi? Basi kabla hamjazua, hebu tukamilishe suna za Mtume. Si point hapa ni kumpenda Mtume? Si pande mbili tunakubali tunampenda Mtume? Wanaotaka kuzua wanampenda Mtume na kwa hakika wanampenda, na hawa wengine pia wanampenda Mtume na kwa hakika wanampenda. Tofauti ile modes ya mapenzi ndio inatofautiana. Sasa hebu tuje kwenye common ground hapa kwamba sisi wote tunaodai kumpenda Mtume, hebu tumalizeni suna zake. Ikiwa jawabu hatuwezi kuzimaliza, basi kuzua pia haifai. Hadithi ya 29 29, anasema an Muadh ibn Jabal, kutoka kwa Muadh ibn Jabal qala qultu ya Rasulullah, alimwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, akhbirni biamali yudkhilni aljannata, nifundishe jambo ambalo la kuniingiza peponi. So unaona masahaba yule wa siku aliniambia nifundishe jambo ambalo litakanifaa, akamwambia la taghdab. Yule mwingine akamwambia hey, wasia mwingine huyu naye nipe kitu ambacho nikifanya nitaniingiza peponi. Wayubaiduni min nar, na kiniweka mbali na moto. Masahaba walikuwa muda wote wanahofia kuingizwa motoni na wanataka wapate pepo. Faqala laqad sa'altu an adhim, hakika umeuliza jambo zito. Umeuliza jambo zito. Anasema faqad sa'alta an adhim, hakika umeuliza jambo zito. Wa innahu layasirun ala man yassara Allahu alayhi, wa innahu layasirun, kwa hakika hilo litakuwa ni jepesi kwa yule ambaye yassarahu Allahu alayhi, kwa Mungu amemfanyia yeye jepesi. Ta'budu llaha la tushriku bihi shay'an, mwabudu Mwenyezi Mungu na msimshirikishe yeye na chochote. Watuqimu salah, simamisha swala. Watuti zaka, na utoe zaka. Watasumu Ramadhan, na ufunge mwezi wa Ramadhan. Watahujju lbaita, na uhiji nyumba tukufu. Thumma qala ala adulluka ala abwabil khair, je, nisikufundishe nisikujulishe milango ya kheri? Asaumu junnatun, akaambia funga ni kinga. Wa sadaqatu tutifu lkhati'atan kama yutifu lmau nar, na kutoa sadaka inazima makosa ama inafuta makosa kama vile yutfi ulmau nar, kama vile moto na maji yanavyozima moto. Wassalatu rajuli fi jawfi llail, na mtu kuswali katika katikati usiku, yani ile usiku tororo. Thumma tala, kisha Mtume akasoma Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Tatajafa junubuhum anil madaji. Tatajafa junubuhum anil madaji ni ile mbavu, ribs zina hofu, zimepata alama kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili hofu, kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Yaani watu ribs wanaamka ile muda ambao wa kulala. Imetajwa hapa tatajafa junubuhum. Junub ni hiyo ribs, anil madhaji, zina hofu ribs katika sehemu zao za kulala, kwa maana wanaamka kwa kumhofu Mwenyezi Mungu. Yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamwomba Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wana hofu na kutamani malipo. Hatta balagha ya'lamun, aya kaishia ya'lamun. Thumma qala ala ukhbiru bi ra'si al-umuri wa umudihi wa dharwati sanami, je nisikufundishe? Anasema Mtume swalla salam, je nisikufundishe umudi dini, mambo ya nguzo ya dini, nisikufundishe nguzo ya dini? Ehe, ala
Airplane mode is
akhbirukum bi ra'si al-amr, je nisikufundishe ra'si ya amri, kichwa cha amri, wa umudihi, na nguzo yake, wa dharwata sanami, na dharwata sanami ni kitu ambacho cha juu sana, ambayo ni jihad, atakuja kuielezea inshallah. Nasema faqultu bala ya Rasulullah. Thumma qala ala akhbirukum bimalaki dhalika kulli, sorry, ala akhbirukum bi ra'si al-amri wa umudi dharwata sanami. Qultu bala ya Rasulullah, kwa nini nifundishe? Akaambia qala ra'sul amri al-islam, yani ras imetajwa kichwa, jambo la kichwa, yani ya msingi ya juu ni Uislamu. Wa umuduhu salah, na nguzo ya Uislamu ni swala. Ndio ile hadithi inasema as-salatu imaduddin, swala ni nguzo ya dini. Man aqamaha, atakayesimamisha swali, faqad aqama ad-din, atakuwa amesimamisha dini. Wa man hadama faqad hadama ad-din, na atakayepomosha nguzo amepomosha dini. Anasema wa dharwatu sanamihi aljihad. Dharwa sanami, dharwati sanami manake a'la shay'un fil islam wa amjadha, ni kile kitu cha juu ambayo ni mafihi wa ashadduhu quwwatan wa izza, kitu ambacho cha juu kina nguvu, ambacho kina utukufu. Ndio akasema wa dharwatu sanami ni kitu cha juu sana chenye izza, utukufu na nguvu. Akasema hiyo ni jihad. Thumma qala ala ukhbiruka bimalaki dhalika kulli, je nisikujulishe bimalaki qawamul amri au anasirihi aljawhari, je nikufundishe malaki kama nake ni qawamul amr, yani nguzo za maamrisho, wa anasirihi aljawahir, ni ile maumbo yake yote nikufundishe. Akasema faqultu bala ya Rasulullah, akasema kwa nini ya Rasulullah nifundishe? Fa akhadha bilisanihi wa qala, akashika ulimi wake akasema kuffa alaika hadha, chunga chunga sana ndimi. Faqala thaqalatka ummuka wa hal yakubbu an-nasa ala wujuhihim au qala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Akasema thaqalatuka ummuk, thaqalatuka ummuk. Hii thaqalatuka ummuk Waarabu wanatumia kwa maana faqadaka ummuk, yani umkose mama yako, lakini ni kama vile kitu ya kutumia ya kushangaa. Yustakhdamu aslihi liduai bilhalak. Mara nyingi thaqalatuka ummuk walikuwa wakitumia ni dua ya maangamizo, walakin yustamal ka ibaratin litanbihi wazajar wa tahqiri shakhsin ala insha ithbat.
Lakini inatumika hii kwa kumzindua mtu. Thakalatuka ummuk, umkose mama yako, yani be aware, ni kama vile useme kuwa na tahadhari, lakini maana yake ni umkose mama yako. Ni dua mbaya kama ya kuangamiza, lakini makusudio ni kumzindua mtu na kumuonya mtu na kitu na kumfanya awe na ithbati na utulivu. Kwa hiyo thakalatuka ummuk wa hal yakubu nasa ala wujuhihim, akawa anauliza wa hal yakubu nasun ala wujuhihim, yani hal yasqutu nasu ala wujuhihim afuwahihim ala manaikhiri, na pua zao. Yani mtu anahukumiwa kwa sura zao na mambo ya pua na ulimi, maana unasema chunga ulimi, ndo anasema wa hal yakubu nasu ala wujuhihim, watu wanahesabiwa wanafatilizwa kwa sura zao, au ala manakhirihim, ama pua zao, illa hasaidun alsinatihim, mpaka kuiendea mambo ya hasaid alsinatihim, mpaka natija salbiyatin alawaqibul wajiha, mpaka ije natija negative effects inayopelekea kalamu sui alladhi yaqulu shakhs mithlu kufr, yani mwende mpaka mtu aonge maneno maovu ambayo ni negative words inayotoka kwenye kinywa cha mtu, ataadhibiwa kwa hilo. Ndio sallallahu salam akasema au qala ala manakhi illa hasaid alsinatihim. Je, mtu atakuwa anaadhibiwa Thakalatka ummuka hal yakubu nasa ala wujuhihim au qala ala manakhirihim ila hasaid alsinatihim. Hii haijaendelea, inaonyesha kama imekatika hadithi, lakini jawabu ndio. Kama ulimi mtu kahesabiwa kwa kuchunga ulimi, basi na mambo yako yote. Hadithi nyingine inasema unatakiwa usichunge miguu, hatua unayoendea kwenye maovu, mikono, mambo unayogusa kwa maovu, macho, mambo unayoangalia ambayo ni mabaya, unaona, mdomo, mambo unayosema, yote haya yanahesabiwa. Hadithu 30, hadithi ya 30, nafikiri tutasimamia hapa. Mtume sasa anasema an Abi Tha'labata al-Khushini Jurthum ibn Nashib radhiyallahu anhu, anasema an Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ta'ala faradha faraid fala tudayyi'uha, Mwenyezi Mungu amefaradhisha faradhi kama hizi sala tano hizi ni faradhi, fala tudayyi'uha, wala mzisikose, fuqdani shay au tarkuha duna faida, msiziache pasi na kuwa na faida. Yani nini nafanya uache sala tano? Fala tudayyi'uha wa hadda hududan fala ta'taduha, and Allah has set the limits, do not overstep them. Akaweka mipaka wala msizivuke. Wa harrama al-ashyaa fala tantahikuha, na Mwenyezi Mungu akaharamisha baadhi ya vitu, fala tantahikuha fala tarkabuha, msizipande hivyo vitu, msivifanye. Wasaqata an ashiyai rahmatan lakum ghaira nisyanin fala tabhathu anha, na Mwenyezi Mungu wasaqata an ashiyaa, na amenyamazia baadhi ya vitu, rahmatan lakum, hali ya kuwa ni mercy on you, ni rehma kwenu, ghaira nisyani, sio kwamba amesahau eti amenyamazia vitu kasahau kusema na hili alifai na hili alifai ama na hii amenyamaza ile kitu sasa inakuwa ukifanya upati dhambi, ukiacha upati dhambi. Ndio mubahati hizo, inakuwa ni kwa ajili ya kheri kwetu. Rahmatan lakum ghaira nisyan, amesaacha anyamazia baadhi ya vitu ni kheri kwetu na si kwamba amesahau. Fala tabhathu anha, msichokore chokore kwazo, msiulize ulize, kwa sababu iko wakati wa Mtume kama watu wamekaa, mtu anaweza kauliza kwa mfano, naruhusiwa kukaa juu ya hii kiti au juu ya hii mbao? Sasa ukishamuuliza Mtume, kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, haongei kwa matamanio ya nafsi yake. Ukishamuuliza kitu ya kutaka kujua kwamba inafaa ama haifai, ina maana unaingia kwenye mambo ya hukumu ya sheria.
Na ikishakuwa ni mambo ya hukumu ya kisheria, itabidi anyamaze, asubiri revelation. Revelation ikija ikasema huruhusiwi kukaa hapo, na ulikuwa unataka kukaa hapo, unapenda, si unaona unatafuta matatizo. Ndio maana wasakata an ashiyaa rahmatan lakum, Mwenyezi Mungu ameanyamazia baadhi ya mambo hali ya kuwa ni rehma kwenu. Ghaira nisyani, hajasahau, si kwamba amesahau ndo akanyamaza. Fala tabhathu anha, msiulize ulize, msichokore chokore, sababu Bani Israil walikuwa wanauliza mitume wao maswali wa ikhtilafin ala anbiyaihim, eh? Wakiuliza kathratu suali an anbiyaihim wa ikhtilafihim ala anbiyaihim, wanauliza maswali mengi kisha wakipewa majibu wanashindwa kuzifuata. Kwa hiyo mambo ambayo Uislamu umenyamazia, hapo nyumbani kwako unaruhusiwa, unaleta meza ya round, ya square, ya sako, ama meza ya pembe nne mstatili, ama mraba, ama ya pyramid, ama ya kufunguka chini na kufunga juu, makabati ya kuburuta kwenda juu na right na left, ama nyumba ya chini.
Airplane mode is on. Turn it off and try again. Airplane mode is on.
Hizi zote dini imenyamazia, usiulize, sababu ukiuliza ukiambiwa haifai utaanza kulalamika. Wasalli llahumma ala Muhammadin wa ali Muhammad.